Naam, mtazamaji wa Trend TV bwana, leo tuko hapa na msanii chipukizi, huyu bwana anafahamika kwa jina la MJ, lakini kiundani zaidi atajitambulisha yeye mwenyewe. Bwana, mambo vipi?
Eh bwana, poa poa.
Mishe zinaendaje?
Mishe fresh bwana.
Bwana, hebu kwanza jitambulishe kwa mtu ambaye anakutazama leo kwa mara ya kwanza kabisa.
Ya, kwa jina naitwa MJ Sound TZ. Ya. Okay.
Naam. Bwana MJ Sound bwana, tutazungumza kuhusiana na wewe, lakini kitu ambacho nataka nikuulize ukiwa kama mdau wa mziki, mdau wa entertainment industry hapa Bongo, bwana, show ya Mbosso uliitazama?
Eh bwana, mimi nimeiona mwanzo mwisho. Ah, Mbosso ametisha. Oya, Mbosso katisha. Mimi yani katika jembe niliona umefanya vizuri. Ah, Mbosso kaua. Kaua sana mwanangu yani.
Ndio. Bwana MJ, wewe ukiwa kama msanii, bwana, kitu gani ambacho wewe labda kwenye show ya Mbosso umeona kwamba amefanya vizuri zaidi na umeona kwamba ameua kweli kweli?
Ya, nikiwa kama msanii, kwanza Mbosso katumia ubunifu mkubwa. Unajua ile issue aliyoanzia kwanza kule katengeneza movie lile pale, afu mwisho wa siku mpaka kafika uwanja wa Mkapa. E bwana, mimi sikuamini kama Mbosso angekuwa yani angeweza kufikiria kufanya hivyo. Mbosso noma sana. Hatari sana sana.
Sawa sawa. Bwana, kuna baadhi ya watu walikuwa wanahisi kama vile labda Mbosso ni msanii ambaye bado yani alivyotoka WCB kwamba angepotea, lakini tunaona kwamba anazidi kufanya vitu vizuri kama hivi. Ametoa EP imeenda, katoa show, naona hata wewe mwenyewe pia umeikubali. Unahisi kwamba siri hasa ya mafanikio ya Mbosso ni nini?
Siri ya mafanikio kwanza, anajituma. Ya, anajituma sana na ni mtu ambaye yani akiamua kufanya anafanya kweli. Yani Mbosso bado sana yani watasubiri, unajua yani watasubiri sana.
Kwa hiyo unataka kusema kwamba kuna watu walikuwa wanasema kwamba bwana, katika tamasha la Simba Day pale kumchukua Mbosso ni kama vile wamejishusha daraja, yani ilitakiwa wachukue wasanii wakubwa, maana tunakumbuka miaka iliyopita ilikuwa ni Diamond, Alikiba, wasanii fulani hivi wakubwa sana hapa Bongo. Amemchukua Mbosso. Kwa hiyo unahisi kwamba Mbosso ni msanii mdogo kama watu wanavyosema?
Hapana, Mbosso ni msanii mkubwa. Mbosso ni msanii mkubwa sana. Ya.
Sawa sawa. Bwana MJ bwana, tukiachana na issue ya Simba Day, kuna swala la siku ya wananchi Yanga. Tunaona na wenyewe nao pia bwana, jana walimpandisha pale, walipandisha wasanii wengi. Katika ile show bwana, kuna wakina Pateni walipanda, alipanda Divoice, akapanda katika hao waliopanda kwanza, ukiachana na ZUCHU, hao wengine waliopanda, nani unaona kwamba alifanya poa zaidi?
Ah, Pateni kafanya vizuri. Kafanya vizuri pia, yani mimi niseme tu na yeye anakuja vizuri sana, anakuja vizuri na ni msanii mzuri, ya, ni msanii mzuri. Kafanya vizuri sana ya.
Kulikuwa kuna wasanii wa Singeli, kulikuwa kuna Divoice, Pateni na Meja Kunta. Yupi alimfunika mwenzie pale?
Ah, sasa kumfunika mwenzio hapo hapo kipengele. Mimi naona wote wapo fresh tu hapo. Ya.
Naam, sasa tukija kwa performer namba moja pale, wanasema wenyewe main act au main performer katika show ya wananchi siku ya Yanga Day pale. Bwana ZUCHU tuliona kwamba alikuja pale na ubunifu wake. Hebu tuambie unaizungumziaje show ya ZUCHU kwanza, jinsi alivyoingia?
Da, alivyoingia ZUCHU mimi sijaelewa kabisa. Unajua ZUCHU kaja kweli, kwanza kahofia kwa sababu Mbosso alifanya kitu kizuri sana. Sasa kweli kaja na lile sijui kwa sijui nazi sijui nini sijui boga, lakini mwisho wa siku yaani mimi sioni alichokifanya, sioni alichokifanya kama msanii mkubwa, afu mwisho wa siku kama alikuwa na ma stress kibao, yani kafanya ni mradi tu, yani umeelewa, ya kwa ajili ya kuogopa mkubwa kashatangulia huku. Kwa hiyo ilikuwa haina maana ya ZUCHU msanii mkubwa kuanza yani kuogopa ogopa kwamba kwa nini yani msanii mkubwa kafanya hivyo Mbosso afu yeye atafanya nini? Yani kwa hiyo kitu alichokifanya ZUCHU, ZUCHU kaboa, yani kazingua. Yani kazingua kwa sababu kama kuomba kitambaa ameenda kuomba, kwa nini hakuja nacho akakaa nacho hata kule kwenye mle kwenye boga, afu anakuja kukiomba baadaye. Ah, ZUCHU kazingua. Kiukweli mimi mwenyewe ni msanii ila ZUCHU amefanya tofauti kabisa yani.
Naam. Unasema kwamba ZUCHU amezingua kwa sababu ya ubunifu wake ule aliokuja nao pale. Umeulinganisha na Mbosso au umeangalia tu kwa upande wake mwenyewe?
Mimi nimeulinganisha na Mbosso, lakini Mbosso bado ni baba lao. Yaani ZUCHU, ZUCHU hamna. ZUCHU bado mdogo sana kwa Mbosso yani. Yeah.
Na unasema kwamba katika ile show bwana, ina maana kwamba ZUCHU alikuwa ni kwamba hajajipanga au alikuwa amepanic yani?
Ah, ZUCHU alikuwa amepaniki. Yeah, alikuwa amepaniki na alikuwa na stress kibao kutokana na mwenzake alivyotangulia, aliyetangulia kafanya zaidi. Kwa hiyo yani alikuwa haelewi yani anachokifanya. Kwa hiyo nisema alikuwa kapaniki. Yeah, alikuwa kapaniki.
Sawa sawa. Kwa hiyo tukizungumzia kwamba show hizi mbili, Zuchu huku Mbosso, unaona kabisa kwamba Zuchu amegaragazwa na Mbosso.
Ah, Mbosso kamtupa mbali sana, yani mbali sana, yani kamfukia kabisa Zuchu ya.
Na wewe bwana usije ukawa Simba wewe.
Mimi nakwambia no, sio Simba, mimi nakwambia yani hapo sio ushabiki, ila mimi nakwambia Mbosso kamfukia kabisa yani. Kamfukia Zuchu ya.
Sawa sawa. Bwana, tukirudi kwenye hii show ya YANGA Day siku ya jana, unahisi kwamba labda ni kipi ambacho kingefanyika labda ingesababisha ile show iwe kali zaidi ya upande wa Zuchu?
Ah, laiti kama angetumia ubunifu mwingine tofauti na jinsi alivyokuja. Ah, Zuchu tulikuwa tunaamini atafanya zaidi sana. Kwa hiyo niseme aliharibu tu mapema, ndio maana yani imekuwa kawaida sana tofauti na Simba. Yeah.
Sawa sawa. Bwana, kwa kumalizia malizia labda wewe pia tunakufahamu kama msanii chipukizi. Hebu tuambie kwanza historia ya mziki wako ulipoanzia mpaka sasa hivi.
E bwana, historia ya mziki wangu mimi nimeanzia kwanza toka Kigoma, ya nipo mpaka hapa hapa Dizi. Kwa hiyo niseme nafanya mziki na mashabiki kama wakitaka kusikiliza kazi zangu wanaweza akaingia YouTube ya watakuta MJ Sound TZ, ya vitu vyangu vipo, nimefanya video na producer Ma Feeling Market. Kwa hiyo niseme wakinifuatilia kwenye kazi zangu watajua mimi ni nani. Ya.
Una miaka mingapi kwenye game?
Ah, miaka kwenye game na kama miaka mitatu hivi, mitatu nakimbilia minne. Ya.
Na kwenye mziki unafanya mziki wa aina gani? Kabla watu hawajaanza kufuatilia, wanatakiwa wajue kabisa kwamba unafanya mziki wa aina gani.
Ah, mimi nafanya R&B, nafanya zuku, nafanya pop, yani hata kuchana mimi nachana yani. Niko fresh, yani niko fiti.
Bwana, pop hapo kidogo umetuacha kidogo bwana. Issue ya tunajua kwamba wasanii wengi sana wa Tanzania ni watu wa Bongo Flava, R&B kama ulivyosema na rap. Bwana, imekuwaje ukaingia kwenye pop?
Ah, ubunifu yani, ubunifu. Yeah. Ubunifu, yes.
Na mashabiki wanapokeaje nyimbo? Umeshatoa nyimbo za pop labda?
Mimi nishatoa ndio. Nishatoa mpaka hizi nini nimeshafanya nyingi sana yani, nimefanya.
Na vipi jinsi ambavyo watu walivyopokea?
Watu wanapokea vizuri, ndo kama hivyo yani kwamba safari ya mziki ni ndefu. Kwa hiyo ipo siku, one day, one time, ipo siku nitakuja kufikia malengo ya.
Sawa sawa. Na labda kwenye upande katika staili za mziki ambazo umezifanya, umezitaja, hatujakusikia ukisema Bongo Flava wala Singeli. Hebu tuambie hapo bwana, kwa nini miziki hiyo ufanye?
Ya Bongo Flava nafanya. Bongo Flava nafanya ndo hiyo ambayo ina zuku, ina R&B, ina hivyo yani ndo Bongo Flava yenyewe ya.
Na Singeli?
Ah, Singeli no, sijawahi kufanya, sijawahi kufanya.
Tatizo nini bwana, kwa nini hujagusa upande huo pia? Maana tunaona sasa hivi ni moja kati ya miziki ambayo inafanya vizuri sana hapa Bongo.
Ah, sijafanya kwa sababu ni kitu ambacho bado sijafikiria kwamba nifanye mziki wa Singeli. Naona hata mziki ninaofanya mimi unanitosha. Yeah.
Sawa. Na labda kwa kazi ambazo umeshatoa kazi ngapi mpaka sasa hivi?
Kazi ambazo nimeshafanya ni nyingi. Nimefanya nyimbo ya Kitapona, nimefanya Inagasiri, yes, nimefanya sawa. Sasa hivi nimekuja na nyimbo inaitwa Nikubebe. Kwa hiyo ni nyingi tu, yani mashabiki tu hata wakiingia kule watakuta ni nyingi YouTube ya zipo nyingi.
Sawa. Kwa hiyo jumla ziko ngapi labda?
Ah, ziko kama nyimbo nafikiri kama sikosei kama nane hivi, nane ya. Okay.
Sawa sawa. Na labda changamoto ambazo unakutana nazo, maana tunakutana na wasanii wengi sana tunahojiana nao ambao ni chipukizi, wanasema kwamba wanakutana na changamoto nyingi mno. Je, kwa upande wako wewe changamoto ambazo unakabiliana nazo katika game ya muziki ni zipi?
Da, dharau. Tunadharaulika sana sisi underground, yani wasanii wa chini. Yani hata kama ukiimba ukaimba unavyoweza wewe na mtu watakusapoti tu hapo, lakini baadaye mwisho wa siku utasikia ah, mshikaji anazingua kwa sababu nini? Yani ngoma zake tunaishia tu kuzisikia tu kwenye simu, sio nini, hana meneja hana nini, kwa dharau tunadharaulika sana yeah.
Na labda support ambayo labda ulikuwa unatamani kuipata ukiwa kama msanii, hebu tuambie support gani ambayo labda ulikuwa unahitaji?
Ah, sapota mimi nilikuwa nasema kama ningepata mtu wa kuweza kuni boost kwenye mziki ingekuwa poa, maana kipaji ninacho na nafanya vizuri, lakini issue ni kwamba yani nafikiria kuimba mwenyewe, nafikiria studio mwenyewe, so nafikiria hata video, yani kila kitu nafikiria mimi. Kwa sometime nakuta mziki mi na kwa kama nayumba hivi yani ya.
Sawa sawa. Na labda Kwa watu ambao wanatamani kukufuatilia sasa hivi, labda wanakupataje pataje katika mitandao yako ya kijamii na YouTube kwa ujumla?
YouTube naitwa MJ Sound TZ, ya TikTok natumia jina hilo hapo, Insta hadi WhatsApp pote tunapatikana.
Sawa. Na labda kwa kumalizia malizia, maana tunajua kwamba watu wangetamani kuona hata na wewe pia ukifanya kitu. Hebu tupe moja kati ya track ambazo umeshawahi kuzifanya.
Okay, sawa. Kipi nilichokukosea? Mapenzi nilikupatia, sambona umenikimbia? Yani umezingua. Niligombana na mamangu ili niishi na wewe, ukavuruga nafsi yangu, eti kisa mapene, bila huruma penzi langu ukalivunja mwenyewe, ukaniacha kwenye nyavu, nani aniokoe? Yani umeamua kuondoka, umeniacha nateseka, umaskini umeniponza, rafiki zangu ananicheka. Nenda mama, nenda mama, japo umeniacha kidonda, ipo siku kitapona, kitapona. Nenda mama, nenda mama, japo umeniacha kidonda, ipo siku kitapona, kitapona.
Bwana unyama sana mwanangu, shukrani sana kwa muda wako.
Ya, asante sana.
Kama una lolote la kumalizia malizia kwa watu ambao wanakutazama sasa hivi.
Ya, niseme tu wanifuatilie, wasisahau kusubscribe na waingie TikTok kuangalia vitu vyangu. Nawapenda sana mashabiki zangu, naombeni mnisapoti, mnishike mkono ili na mimi niweze kutoka hatua hii kwenda nyingine. Asanteni.
Naam, mtazamaji wa Trend TV, bwana huyo ni MJ, tumepiga naye story mbili tatu. Ukiwa kama mdau, basi hakikisha unaweka maoni yako kwenye comment section, lakini pia vile vile make sure una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.